Tena tena na tena.
Utawala huu wa William Ruto umekuwa ukiwatusi vijana wa Gen Z kwamba wao ni watu ambao tunapiga kelele mitandaoni, lakini kuwachagua viongozi sisi hatutaki. Eti sisi tunapinga serikali yake, lakini hatutaki kujisajili kama wapiga kura. Matusi haya yalitokana kutokea kwa zoezi ambalo lilikamilika juzi tu la kusajili wapiga kura, mahala ambapo serikali iliwasihi vijana wajitokeze wajisajili. Vijana wako jitokeza, walijitokeza idadi ndogo sana. Wakaanza kutuambia, oh, sasa mlikuwa mnaandamana 2024, sasa 2027 hamtaamua chochote kwa sababu hamtaki kujisajili. Vijana wakaambia William Ruto hivi, sisi hatuambiwi tufanye kitu na wanasiasa, tutaamua kufanya kitu sisi wenyewe bila ya kuelekezwa na mwanasiasa yeyote. As we speak, vijana nchini tena Gen Z, tukiwa tumesalia na miezi michache tuingie kwenye uchaguzi wa mwaka ujao, wameanzisha vuguvugu la Tuko Kadi. Tuko Kadi. Vijana hawa wanahamasishana wenyewe. Hakuna mwanasiasa yeyote mwenye ameweza kuwarai. Ninajua sasa wanasiasa wataanza kukimbilia Gen Z wawaambie kwamba nenda mjisajili, lakini vijana wenyewe waliamua kuanza zoezi ambalo linaitwa Tuko Kadi. Hawataki mwanasiasa yeyote akuje kusema kwamba yeye ndiye aliwaambia waende wakate kura. Wameanzisha zoezi ambalo linaitwa Tuko Kadi, ambapo wanahamasishana, wanapita kote nchini, wanaenda wanapiga, wanaenda wanajisajili kama wapiga kura. Kitu kizuri sana. Asante sana Gen Z wenzangu, kwa sababu nimekuwa nikiwarai hapa. Mimi kama Gen Z mwenzenu siulizi kiti chochote, na kwa bahati nzuri mumenisikia, kwa bahati nzuri tumesikizana. Wameanza kujisajili kama wapiga kura, na hii ni habari mbaya kwa William Ruto, kwa sababu hawa vijana ndio walijitokeza kwa idadi kubwa 2024, wakaandamana, wakakataa utawala wake, nusura aende nyumbani. Vijana hawa tena wameanza kuandamana kuelekea kwa afisi za IEBC kujisajili kama wapiga kura.
So, hey guys, my name is Vivian, a resident in Kasarani constituency, and today I'm here kwa DO, registering as a voter. This will be my first time voting ever, and the reason as to why I decided to come register as a voter is especially if there's one thing that's really like a major problem in our country is unemployment. Siku hizi yani tu hata like one thing yenye inanikasirisha ni Gmail yangu imejaa na ni kutuma tu CV na sijaiitwa interviews. Ukiitwa interviews yani ati hakuna kazi, na huku nje bado wanasema iko kazi. Yani tu this government man, they really need to go. Especially afu kitu ingine inaniumanga tu ni every now and then online people are dying, yani vifo tatanishi sana, people are being killed, na these people who are committing these murders wanakuanga so they are not remorseful at all. So yeah.
My name is Lena Sikuku. Mimi ni youth from Tongaren. I'm representing the young people of Tongaren. So the young people of this country, we are united. Na leo tuko kadi. We are gathered here at Kasarani DO's office. Tumekuja kuregister kura.
Wasikae wakiimba ati Gen Z haturegister. Saizi tuko, kila mtu ako na kadi. Kama mtu hana kadi, kama una kura una bo. So let's turn out in large numbers. Kuna IEBC centers kila mahali. Kuna mass voter registration inakuja, by the way, the end of this month. So watakuja at your doorstep. Hizi polling stations ndio zitakuwa registration center. So haitakuwa lazima uende kwa DO ama sijui kwa DC. So but as we wait for the mass voter registration, we want you to show up. It's a very flawless process. Uta transfer your vote na tukishachukua kura, kuna so many aspirants, by the way, tusifagie alafu tulete another system of failed leadership. So as we take the voters card, assess the leaders and make sure una identify the correct leaders wenye tutawapatia opportunity to lead us, to carry our country in the future. So politics ni sisi, you can't ignore politics. Siasa ni sisi, you can never try to run away from politics. Whatever is happening in our country right now, Ruto ameuza nchi na very, very soon we'll not have a future as the young people. So we have to fight for our country when we still have the energy. And one day we'll look back and we'll be very proud of ourselves because of what we'll do. So kama tuko na nguvu, let's fight now. And in 2027, fagia wote kutoka MCA, MP, senator, women rep, wote wanaenda home, sio Ruto peke yake. So mimi na vie Tongaren MP, tusapotiane kama mayouth, tukuwe na tufagie na tu replace with the right people, tusiachwe nyuma. Kama unajua uko Wajir, uko Turkana, uko wapi, wewe ni Mkenya, tuungane na tuende tupige kura.
Kwa majina ni Chief, yangu inakuwa matatu tu na si Probox, na leo niko na chorus. Yote yawezekana ukiwa kadi, yote yawezekana ukiwa kadi, yote yawezekana ukiwa kadi, yote yawezekana ukiwa kadi. Right. So mine is a missile warhead and it's ready to blow the evil out of this republic. So I want to tell them something. Don't think we are not ready. Don't think we are not equipped. Don't think we are not prepared. We are ready. We are very, very ready. They said we don't have any agenda. We have an agenda, and the agenda is to kick the evil out of this republic.
Wase, tuko Kasarani. Yeah, this is what Kasarani is looking like. People are here. Watu wamekuja kuchukua kura, watu wanasema they want to be kadi. Unaona? Hao vijana wote wamekujia kadi, wamekuja. You are what?
Tuko kadi.
Uko kadi? Oh, ako naye. Amechukua. So guys, tafadhali kwenye huko mass registration inakuja next week. Ni kuanzia next, no, hiyo wiki ingine. 28th, kuanzia 28th manze tuchukue kadi. Let's do this. Tuaibishe ufala. Umwizi anastahili kuwa ameenda mapema very fast.
Na ni one term, na ni one term majamaa.
Ni one term.
One term siku zote.
Ni one term. Ni one term. Umesema uko kadi? Eh? Uko kadi? Mtu wa Liverpool.
Hola.
Uko kadi ama uko kadi?
Ah, ndio tunaenda kwa kadi tu.
Ndio unakuwa kadi saa hii.
Sawa, sawa.
Very important.
Hello.
Mrembo. Mambo. Unaingia kuchukua kadi, si ndio? Very important. Ni one term ama wewe ni mtu wa one term? Very important wako. Yaani hii kitu lazima tuiwahi. Wamesema Gen Z hatuchukui kura. Saizi tutawaibisha, tutawaonyesha.
Hi, I'm a Gen Z na niko kadi.
Gen Z niko kadi.
Hello, I'm a Gen Z, niko kadi.
What's up my guys? I'm a Gen Z na niko kadi.
Mwana Gen Z, niko 23 na niko kadi.
I'm a Gen Z, niko 23 na niko kadi.
Hi, I'm a Gen Z, niko 23 na niko kadi.
Hi, I'm a Gen Z, niko 26 na niko kadi.
I'm a Gen Z, niko 28 na niko kadi.
So Guys, Tukokadi was a success. And when I say success, I mean success. Clock it. Because tell me why Niko Kadi is trending at number 3, uko X, and Tukokadi is trending at number 5. Ademba. Ademba is whoever he thinks he is. Ademba is whoever he thinks he Kuna watu wanatetemeka. Kuna watu wanapumua kama blow dry. They cannot believe. But either way, kufinya kufinya kufinya. Akijaribu kufanya, tunakanyanga shingo tena.
Wapenzi watazamaji, kabla hatujasonga mbele, wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali like video. Ukilike video unaipea miguu. Kipindi ambapo unanitazama, guza hapo tu penye wamekuandikia like, ninakuomba. Alafu vile vile usubscribe. Hiyo ndio njia moja ya kunipromote na mimi niweze kupata sukari. Asante sana. Wapenzi watazamaji, hizi sio taarifa nzuri kwa William Ruto, kwa sababu jinsi ambavyo umeweza kusikia baadhi ya vijana wanaandamana, wanajisajili kama wapiga kura, alafu wanaimba one term. Na sio kujisajili tu, ni kukaa na kadi. Na sio kukaa na kadi tu, wanadhibitisha kwamba wako kwenye system ya wapigaji kura ya IEBC. Je, mimi niko kadi? Je, wewe? Iwe wewe ni Gen Z mwenye unanitazama, iwe wewe ni baba yangu, mama yangu, mzazi wangu, yeyote yule mwenye amenizidi umri, huyo ni mzazi wangu. Je, wewe? Mimi I'm 27 years old. Yule mwenye amenizidi 27 kwenda juu, wewe ni mkubwa wangu. Yaweze kawa wewe ni mama yangu, baba yangu, kaka yangu. Wewe umeweza kujiandikisha kama mpiga kura. Tunataka kuanzisha zoezi kuanzia wiki ijayo. Tunataka kuweza kuandamana mpaka kwenye kituo cha kuandikishia wapiga kura. Fika tu pale, chukua hata video yenye inakuonyesha kwamba umejisajili. Hiyo ndio njia moja ya kulikomboa ili taifa letu. Hiyo ndio njia moja, mpenzi mtazamaji, kwa sababu tumelia sana, tumelia sana, tumelia sana, tumeteswa, wizi umekithiri katika taifa letu. Viongozi walioko mamlakani wanafanya kitu kwa sababu wanajua kwamba watadanganya kina mama zetu, watadanganya kina baba zetu. Lakini kitu ambacho najua mwaka huu ujao, kina mama watadanganywa, kina baba watadanganywa. Na vijana wamesema kwamba wanataka kujisajili wakuwe na kura milioni 15 ambazo zitawasaidia kufanya maamuzi. Hilo ndilo jambo kuu. Ninataka nikupee kibarua. Angalia hapo mahala ambapo unaishi. Jumatatu, kwa sababu kesho Jumamosi hawafungui na leo ilikuwa ni holiday. Jumatatu, Jumanne, beba watu wawili wawili wawili, watatu, wanne, tuende tujisajili. Tunataka sisi kama Gen Z tuweze kufanya maamuzi, kwa sababu hii serikali iliweza kutuahidi itatupea kazi, kazi ambazo hatuna. Hapa nje tuko na watu wangapi ambao wamesoma? We have so many professionals. Professionals wako hapa nje wengi sana. Tuko na walimu, tuko na madaktari, tuko na engineers, tuko na plumbers, tuko na watu ni wengi. Watu ambao wamesomea degree, diploma, watu wengine ambao hata wamesomea certificate, hata wengine wamefanya masters, lakini hamna kazi. Kwa nini? Serikali ambayo iko mamlakani badala ya kuleta kazi, wao wanapanga tu jinsi ya kuiba. Wanapanga tu jinsi ya kufanya corruption. Wanapanga tu jinsi ya kupeana madili wao wenyewe. Na ndio maana ninawaomba hivi, vijana wenzangu, si wamekataa kutupea kazi? Sasa kazi ndio hii.
Tuandamane kuelekea kwa vituo vya kuandikisha kura, afisi za IEBC. Ninajua zoezi kamili litang'oa nanga wiki ijayo tarehe 30, lakini hili ni zoezi ambalo Gen Z wao wenyewe wameanzisha kwa sababu afisi za IEBC zimefunguliwa throughout. Lakini zoezi nzima tena litaanza tarehe 30. Kwa kila wadi watakuwa wanaandikisha. Tunataka kuchukua wakati huu bila kuhamasishwa na yeyote, bila kusukumwa na mwanasiasa yeyote aanze kusema kwamba mimi ndio namiliki Gen Z. Hapana, tuende sisi wenyewe tujiandikishe kama wapiga kura. Unajua hao watu wamekuwa wakitudharau, wanasema oh, kazi yetu ni kupiga kelele mitandaoni, kazi yetu hatutaki kujiandikisha kama wapiga kura. Oh, kazi yetu ni kuenda kuambia wanasiasa one term, hatutaki kujiandikisha kama wapiga kura. Sasa kitu kilioko, tujiandikishe kama wapiga kura 2027, tufanye maamuzi. Hatuwezi tukakuwa katika taifa ambalo president mwenyewe anatoa matamshi mabaya kama vile kuharibu hewa, mwenye anapaswa kukuwa a good example kwa wananchi. Amefanya mpaka afisi ya urais inadunishwa. Gen Z, mimi niko na kadi. Je, wewe?